CCM oye! Uchungu wa mwana. Ndugu zangu, viongozi wangu wa wilaya, kamati ya utekelezaji, viongozi wangu wa kata na viongozi wangu wa matawi, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha siku ya leo katika ziara yetu hii. Na unajua mwenyekiti, wakati mwingine watu wakisimama wanamfili kabisa. Sasa na mimi sitaki kufanya nini? Sitaki kurudia rudia mambo, kwa sababu nikirudia rudia sana hamtaondoka hapa, ama sivyo? Na sisi tunataka tuondoke hapa, na kwa sababu lengo letu ni lile lile, na sisi tunajenga nyumba moja. Hatuna sababu ya kusema kurudia rudia maneno kwa sababu mtachoka. Lakini kikubwa kwanza nishukuru uongozi wa chama katika kata hii. Hakuna siku nimekuja MAKUBURI nikakuta wako wanafanya kazi ya kimpambamba, na hakuna siku nimekuja MAKUBURI nikakuta wamegawanyika. MAKUBURI, viongozi wa chama na jumuiya wanajitambua. Unajua watu wanasahau kwamba tunapokuja kwenye ziara tunakuja na agenda ya chama na tunakuja na agenda ya kukijenga chama na jumuiya. Kuna wengine ukisema kwanza basi waende jumuiya tu, hawajielewi. Na nakwambia kwamba nawatumia salamu wale ambao kila viongozi wanasema akijua kwamba nikija mimi, tukija huyu ni mjumbe wa halmashauri kuu, tukija mimi nakuja mjumbe wa kamati ya siasa, tunakuja na ujumbe wa kukijenga chama. Ndio maana tukija tunahitaji wote. Wanaanza kubagua, nyie msije, nyie msije, wanapotea na watakuja kupigwa kipigo cha mbwa, wasubiri kabisa. Wacha wanachama waje, kwa sababu tunakuja kwa lengo la kuwapa ujumbe, wasiende kusikiliza pembeni kama wanavyofanya MAKUBURI. Kwanza unakuja unagwaya usemeje? Na unajua kipindi hiki tunapokuja tunakuja kutafuta kura ya Chama cha Mapinduzi, tunakuja kutafuta kura ya wa Rais wa Jamhuri ya Muungano, tunakuja kutengamaza jinsi ya kushika dola, kwa sababu tunajua kila chama duniani, nchi yoyote ile, wanatafuta kushika dola na si vinginevyo. Vingine vyote ni mbwembwe, lakini lengo kubwa ni kushika dola. Na sisi tunashajua kabisa sisi uchaguzi ni mwaka wa uchaguzi. Kwa ndugu zangu, naomba hawa ambaye ukienda sehemu wanakuletea wanachama wengine, wanawaacha wengine, au ukienda wanatengeneza vikao vingine ambayo havina msingi, wanasahau wanakuja viongozi wa wilaya. Waache, waache kabisa. Leta watu tuongee nao, tuwasaidie, kwa sababu tunawasaidia na wao ili siku ya siku wanapokwenda kwenye uchaguzi wawapata urais wa wale watu kuwa na uelewa mmoja. Ni kama tulivyozunguka jumuiya ya wazazi kipindi cha uchaguzi wa serikali za mtaa, tulizunguka matawi 100 na ngapi katibu? 106. Na sisi tunataka matawi ngapi? 100 na ngapi? 137. Zingine ile tukakutwa na uchaguzi tukashindwa kumalizia, lakini lengo letu tunakwenda kwa ajili ya kutengamaza Chama cha Mapinduzi, na ndio maana hiyo ndio maana nafasi tumeziomba tufanyie kazi. Sasa kama watu wengine hawajui kwamba nafasi zinafanyiwa kazi, sisi ambao tunajua tulichokifuata ndani ya Chama cha Mapinduzi, tuache tufanye kazi, tuacheni tufanye kazi. Na viongozi wangu wengine, hata nyie mliko wote ni viongozi. Unapokaa kwenye nafasi onyesha tofauti. Unapokaa katika nafasi yote onyesha tofauti. Usikae kila wakati wewe uko kama ulivyoingia, hakuna ulichokifanya, alafu ukategemea 2027 ukataka kupanda. Haupandi hivi hivi, hakuna miujiza. Utapanda kwa kufanya kazi. Ukitaka nafasi ya faru, fanya kazi. Ukipata nafasi ya nasibu, fanya kazi. Ukitaka nafasi ya katibu Janeti, fanya kazi. Wakikuona kule ukisimama kwenye kikao kama hiki, watakuchagua wakijua kwamba yule anaweza. Lakini ukikaa wewe uitishi kikao, uhamasishi watu, ni mwoga wa kusema yale mazuri amefanya na Chama cha Mapinduzi, usemei. Ndio wa kwanza ukanya kijiwe cha kahawa, ukisema ukisikia tu CCM hawafanyi chochote unasoneka. Wakati ukiangalia kulia, Ukiangalia kushoto, ukiangalia mbele, ukiangalia nyuma, kuna vitu vingi ambavyo vimefanywa na Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake ya kusemea. Kwa nini nimewaoga ndugu zangu? Kwa nini nimewaoga? Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mengi. Unajua, ukichukulia kauli ile ya kwanza ambayo ilitolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa marehemu Daktari Magufuli, alisema hapa ni kazi tu. Baada ya Mwenyezi Mungu kumuita mama akasema kazi fanya nini? Yeah. Yes, na kazi inaendelea, kazi inaendelea. Sasa unakuwa na wasiwasi gani? Ukitembea kila mkoa, kila kuna miradi mingi inaendelea, mama anafanya kazi. Tuacheni masiara, twendeni tukamuunge mama akachaguliwe kwa kura za kushindo, kwa sababu anafanya kazi kwa weledi mkubwa sana, halali, na yeye ana watoto, ana wajukuu, lakini kila siku yuko Tanga, yuko mkoa fulani, yuko mkoa fulani, yuko nchi fulani kwa ajili ya maslahi ya taifa hili, na sisi hatuna budi kumtafutia kura za kumtosha. MAKUBURI, mkamtafutie Mama Samia kura za kumtosha, maana sasa hivi tushajua ndio mgombea wetu, kama walivyosema wenzetu, ndio mgombea wetu. Zanzibar Mwinyi ndio mgombea wetu, hapa ni Mama Samia Suluhu Hassan na Daktari Emmanuel Nchimbi. Kwa hiyo tukatafute kura, tusiwe waoga. Lakini ndugu zangu, hasa wale wa jumuiya ya kwangu, jumuiya ya wazazi, mwenyekiti wangu wa jumuiya ya wazazi, katibu na kamati ya utekelezaji, siku zote mwenyekiti wenu waga na jinasibu kwa kufanya kwa vitendo na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda ya jumuiya. Na mara nyingi nimekuwa kuambia kauli kwamba sisi kamati ya utekelezaji pamoja na mimi tunasema jumuiya, tunataka jumuiya ambayo imesimama, na MAKUBURI tunataka jumuiya isimame, na isimame. Hiyo ni jumuiya ambaye inawaza kila siku jinsi gani ya kujikwamua, wawe na uchumi, na wawe na uchumi ambao wataona kwamba wanakwenda mbele. Najua kwetu ni kati ya kata ambazo hamjaanzisha mradi, maana kuna kata zingine ambazo tunapolia kuanzisha mradi wameanzisha, lakini sisi tumeona ya kwamba leo inawezekana mmekaa mmeshindwa kupata wazo, maana lazima upate wazo la biashara. Hata kuuza mandazi lazima uwe na wazo, kama huna uwezi kufanya. Hata mama mtilie lazima uwe na wazo kwanza, uwe na wazo alafu baadaye utekeleze. Kama huna wazo huwezi kufanya chochote. Leo tumekuja sisi jumuiya ya wazazi ya wilaya, kamati ya utekelezaji, tumekuja kuweza kuwasaidia ili angalau muweze kusimama kufanya moja ya mradi, ili kwamba mwenyekiti na kamati ya utekelezaji tukiambia tuletee watu wilayani usigwae. Maana moja ya slogan yangu, sitaki jumuiya omba omba. Sio kila siku bakuli kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kila siku kwa diwani, kila siku kwa mbunge, kila siku kwa nani. Ifike sehemu tuna akili, tuna vichwa, tuna mikono, tufikirie na sisi jinsi ya kufanya miradi ambaye itatusaidia. Na mimi nimeleta idea leo, na watakao kuwa wanafanya watafanikiwa, na wale ambao hawatafanya hawatafanikiwa. Na sisi tunakuwa tunajinasibu tunavyokuwa tunawaambia wenzetu fanya, na sisi tunafanya. Na mwenyekiti, wewe ni mjumbe wa baraza, unafahamu tunafanya. Na ndio maana niwaambia kipindi kile, nawahamasisha mfanye mradi, lakini na mimi nitafanya. Nikafanya mradi wangu wa nini, wa ofisi ya jumuiya, tumemaliza, ama sivyo? Na nyie leo tumeamua kwamba tuwaletee chochote cha kufanya ili muweze kufanya nini, kufanya mradi kama jumuiya ya wazazi. Nasibu, naomba hiyo nani Chomando kwa juu. Mwenyekiti wangu wa chama, tumeamua ndugu zangu wa jumuiya kuwaletea nani kwa ajili ya kufanya fumigation kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, kwa Kiswahili tunasemaje? Tunasemaje? Na hii tumeleta makusudi, mwenyekiti, nikwambie kabisa hii.
Mimi mwenyewe hizi hela nisipenda kula na mke wangu, tukae tu viongozi wangu, lakini tumeamua ili kwamba ilikuwa ni ahadi yangu kama mwenyekiti kwamba kila jumuiya katika kila kata iwe na mradi ya kufanya. Ilikuwa ni ahadi yangu kwamba nihakikishe kwamba ofisi ya chama inajengwa ya jumuiya, na tumemaliza. Na mimi tumekuja pamoja na kamati yangu ya utekelezaji kuhakikisha kwamba yale ambayo nilisema mimi, ambayo kamati yangu ya utekelezaji iko nyuma yangu, tunatekeleza. Ndio maana tunaleta mradi hiyo ambayo itakuwa kwa kila kata. Ila angalizo mwenyekiti na kamati ya utekelezaji, leo tunaanzisha hili na hii ni biashara ambayo yani ni ya kimya kimya, na mkifanya kwa uaminifu mnapata hela kila wakati. Kwa mfano ukienda kwenye institution kama hii ukaja ukaomba ukaambia fanya fumigation, ni hela mingi sana mzee. Ukienda kwenye shule wakakupa nafasi, ni hela nyingi sana. Na rahisi ukiwa na ni moja hii, ukiona neno kwa jirani yako, jirani yako labda mabibo unawaazima, wanakuja wanaleta ya kwa mbili, mnaenda mnafanya kazi. Ukienda zile wala kuja kwenye nyumba zetu wananyunyiza nyunyiza, ni hela. Kwa hiyo mkiongea na mwenyekiti pamoja akaongea na wenyeviti wa serikali ya mtaa, wataweza wakawasaidia mkapata kibali, mkafanya mnanyunyiza katika kila nyumba. Mtu akiwa na kunguni akikuita nyumbani kwake ni hela nyingi tu, ni mradi ambao ni hela nyingi, lakini kwa wale ambao wanaiona, kwa sababu fursa lazima usmell, lazima ufanye nini, fursa uone mwenyewe, ufunguke macho uone. Kwa namna hiyo hamtaweza kukosa soda kama hii katika jumuiya ya wazazi kata ya Makuburi. Hamtaweza kukosa nauli ya kwenda kwenye vikao vya chama. Otherwise, kwa kweli hiki ndio tuweza sisi kukifanya, lakini mkakifanyie kazi na itakuwa ndio mradi tunakamilisha miradi yetu. Baada ya sisi ya siku kama labda tatu nne, tutakuwa tumekamilisha miradi yote. Wale walioanzisha katika miradi mingine ya viti na hema watakuwa hii ni bonus wanapata mradi wao wa pili, lakini nyie mtafute idea nyingine, lakini muende na hili. Lakini sisi tunajua namna ambayo tutafanya. Tukiona kata ambayo haifanyii kazi, tuna namna ambayo tutajua hawafanyii kazi, tutanyang'anya, tutafanya, tutapeleka kata nyingine ambao wao wanaona wakafanye kazi. Tuache 2027 mtajuana wenyewe. CCM oye! Nafikiri tunakuwa wazi tu kabisa kwa viongozi wangu tu, kwa sababu hao ndugu wanaona 2027 wao wanaelewa cha kufanya, eti hamuelewi? Yes. Unajua, mimi nawaambiaga viongozi wangu wakati mwingine, mimi nikaa hapa kama mwenyekiti wa wilaya, lakini sio kwamba mimi ni mzuri sana Daktari Sabaya, hapana, sio mzuri sana. Kuna wengine viongozi walioko humu ndani ambao ni wazuri kuliko Daktari Sabaya katika nafasi hii, lakini naamini kwamba nafasi hii nimepewa sasa ili kwamba niweze kufanya chochote, ili kesho na kesho kutwa inaweza nikaporomoka au ikanipeleka kwingine, lakini naamini viongozi na nyewe viongozi wangu wa kwenye makata, jueni kwamba msije mkaziona kama miungu yote. Kuna viongozi wazuri huko, na wakati mwingine ukifanya wanakutaimia mapungufu yako, ndio 2027 watakupigia, ndio watanipigia. CCM oye! Kwa hiyo tufanye kazi, kwa maana nasema kwamba tufanye kazi, kila aliyepewa nafasi afanye kazi, afanye kazi, aonekanike kazi amekifanya. Utakapoondoka ukaache legacy. Kwa Kiingereza, Kiswahili tunasema legacy, maana yake nini? Ukaache alama, ukaache alama katika uongozi wako kwenye tawi, kwenye kata na kila mahali, ukaache legacy. At least waseme fulani Alex au Abdalla aliyekuwa katika mwenyekiti wetu alituachia alama fulani, na ndivyo maisha ya binadamu inavyokwenda. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, sitaki kuwachosha, sitaki kuwachosha, maana viongozi wangu wengi wamesema yaliyo mengi, na ninafurahi kwamba tumelenga mle mle, lakini twendeni tukajiandae kwa ajili ya uchaguzi. Twendeni tukaongee na watu wanaotuzunguka, kuna mengi ya kuambia. Nendeni mkafikirie na kuona nani kina nani wanafaa kuwa viongozi wazuri katika wilaya yetu, katika majimbo yetu na katika kata zenu, lakini mkapende haki, lakini zaidi ya yote mpendane. Mimi ni mlezi wa Makuburi, nilifurahi sana Makuburi mna umoja, maana nilikuwa mimi ni mlezi wenu, na umoja ule niliuona wakati wa uchaguzi. Mwenyekiti wenu Faru, kwa kweli sijapata shida katika kata ya Makuburi nikiwa kama mlezi, kwa sababu mna umoja. Mkaendeleze umoja wenu huo huo, mkasimame pamoja, mkaongee lugha moja. Twendeni tusidanganywe, hakuna wa kupewa nchi zaidi ya viongozi wanaotokana na chama kizuri, chama kikubwa, chama chenye maadili, Chama chenye misingi iliyo imara kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nchi hii sio kwamba tunapeana kama vile tunapeana chai, haiwezekani. Tukasimame tukapate viongozi ambaye kwa kweli wataongoza nchi katika hali ambayo watatufikisha tunakotaka. Kwa kusema hayo, viongozi wangu wa kata pamoja na viongozi wangu wa kata wote wa jumuiya pamoja na chama, niwashukuru sana, niwashukuru sana hasa kwa umati huu. Yaani Farua, hata kama yani nikija mimi usinipe haya maji hapa, lakini ukaniachia watu kama la haula ukuata, ndio raha yangu mie, hiyo ndio raha yangu. Niwashukuru sana, Mungu awabariki. Asanteni sana mwenyekiti wangu.